Together again for Jesus.
Tuweke mikono yetu pamoja kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Amina.
And also greet your neighbor, tell him or her, welcome to the service.
Na kisha msalimie jirani yako, mkaribishe kwa ibada.
It is good for you to be in the service.
Ni vyema wewe kuwa katika ibada.
Sometimes you might be here and your mind might be far away.
Wakati mwingine unaweza kuwa hapa, mawazo yako yako mbali.
But it is good for your spirit, your mind to be here
Ni vyema roho yako na mawazo yako yawe hapa,
so that you can receive what God has prepared for you.
ili upokee yale Mungu ametayarisha kwa ajili yako.
Once again, I want to welcome you all in the name of Jesus.
Mara tena kukaribisha nyote katika jina la Yesu.
I want to let you know that God is so good to us.
Nataka kumjua kwamba Mungu amekuwa mzuri sana kwetu,
And God is faithful to us all the time.
na Mungu mwaminifu kwetu kila wakati,
And He is here to bless you.
na yuko hapa kukubariki.
The plan He has is a good plan.
Mpango ambao anao ni mpango mzuri,
And let me assure you today, the plan God has can never be thwarted by anybody or anything.
na wacha niwaahidi leo, mpango ambao Mungu anao hauwezi kubadilishwa na kitu chochote ama mtu yeyote.
God is the same yesterday, today, and forever.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele,
And God is not tired of doing you good.
na Mungu hajachoka kukutenda wewe vyema.
He is a good God from the time immemorial, today and forever.
Ni Mungu mzuri tangu hapo, tangu jadi, leo na hata milele.
He has a plan for us all as a church.
Yuko na mpango kwetu sote kama kanisa,
And He has a plan for you as an individual.
na yuko na mpango kwako kama mtu binafsi,
He also has a plan for you as a family.
na kisha na mpango kwako wewe kama familia,
And He has planned, and everything is settled there in heaven concerning your life.
na amepanga na kila kitu kimetayarishwa mbinguni kwa sababu ya maisha yako.
Yes, it is true we had been fasting and praying.
Ndiyo, ni kweli tumekuwa tukifunga na kuomba,
And it was like Tuesday was the last day of our 21st days.
na Jumanne ilikuwa ni kama kutamatisha kwetu kwa siku 21.
Before I proceed with what we have today,
Kabla tuendelee na kile ambacho tunacho siku ya leo,
I want to take this opportunity to thank the whole church,
nitachukua fursa hii kushukuru kanisa lote,
each and every one of you who participated in this prayer and fasting,
kila mmoja wenu aliyehusika katika kufunga na kuomba,
because for sure we have seen the faithfulness of God.
kwa sababu kwa hakika tumeona uaminifu wa Mungu.
I have seen God in this prayer,
Nimeona Mungu katika maombi haya,
and the things which were in darkness are now open.
na mambo yaliyokuwa gizani sasa yako wazi.
We can see God opening things and revealing things to us.
Tunaona Mungu akifungua mambo na akitufunulia vitu kwetu,
It is not like when we were beginning.
si kama vile tulipoanza.
Now we are somewhere, we know where we come from and where we are heading to.
Sasa tuko mahali tunajua mahali tumetoka na tunajua mahali tunapoelekea.
We are not walking blindly.
Hatutembei kama vipofu.
We feel the light of God shining on our life.
Tunaona mwanga wa nuru ya Bwana ikituangazia njiani mwetu,
And we give God all the glory.
na tunampa Mungu utukufu wote.
Amen.
Amina.
He is a good God.
Yaani Mungu mzuri.
At the same time today,
Na hivyo tukiwa mahali hapo siku ya leo,
I want us all to understand that that is not the end of our prayer.
nataka kufahamu ya kwamba si mwisho wa maombi yetu.
I want to echo what Baba Ebi have just said,
Nataka kurudia yale baba yetu amesema
that it is the will of God that we continue praying.
ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tuendelee kuomba.
We should not stop praying.
Haitupasi kukoma kuomba,
We need to continue praying.
inatupasa kuendelea kuomba,
And there are some reasons I'm going to raise to you today.
na kuna sababu ambazo nitawajulisha leo.
Our topic today is pursuing our destiny.
Ujumbe wetu leo ni kufuatilia hatima yetu.
Pursuing your destiny.
Kufuatilia hatima yako.
Each one of us has a destiny.
Kila mmoja wetu kuna hatima.
There is what is already settled in heaven for you and I.
Kuna kile ambacho tayari kimewekwa mbinguni kwa ajili yako nami.
There is what is written in the books of heaven for us as a church.
Kuna yale yameandikwa katika vitabu vya mbinguni kwetu sisi kama kanisa,
There is what is already settled in heaven for the nation of America.
na kuna ile pia imewekwa kwa sababu ya taifa la Marekani,
And there is what is settled in heaven for all the nations we have come from.
Na pia kuna ile imetimizwa mbinguni kwa mataifa ambayo tumetoka.
And there are also things settled in heaven for you as an individual.
Na kuna mambo hakika yametimika mbinguni kwa sababu yako kama binafsi.
Therefore, to pursue your destiny is something important for each one of us.
Kwa hivyo kufuatilia hatima yako ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu.
Sometimes, let me surprise you today.
Wakati mwingine, wacheni washangaze leo,
You might be a very good Christian,
yawezekana ni Mkristo mzuri,
but sometimes you had not been doing the will of God.
na wakati mwingine hujakuwa ukifanya mapenzi ya Mungu.
You have not yet realized your destiny at all.
Haujajua hatima yako mpaka sasa.
For you to realize your destiny,
Ili wewe uweze kujua hatima yako,
you must be in a place where God wants you to be
lazima uwe mahali ambapo Mungu anataka uwe,
and doing what God wants you to do.
na ukifanya yale Mungu anataka uwe ukifanya.
For you to win your battles in the battlefield,
Kwako wewe uweze kushinda vita katika uwanja wa vita,
you must get what I'm telling you.
lazima ushike yale ninayowaambia.
You must be where God wants you to be
Lazima uwe mahali Mungu anataka uwe,
and doing at the same time what God wants you to do.
na ukifanya yale Mungu anataka uwe ukifanya.
That is now proceeding with your destiny.
Hii sasa ni kuendelea kwa na hatima yako.
You must have the mind of God or the mind of the kingdom of God in your life.
Lazima uwe mawazo ya Mungu ama mawazo ya ufalme wa Mungu katika fikira zako.
Because as we had been running for 3 or 4 weeks ago,
Na kama vile tumekuwa tukijifunza kwa majuma matatu au manne yamepita,
we came to understand or to learn that we were not called to do our own things.
tulipata kujua kwamba hatukuitwa tufanye mambo yetu wenyewe.
We were called and chosen by God
Tuliitwa na kuchaguliwa na Mungu tufanye mapenzi yake.
to do His will. Therefore, and to know the will of God,
Na kujua mapenzi ya Mungu
it is knowing your destiny.
ni kujua hatima yako.
And without knowing your destiny, you doesn't know the will of God.
Na pasipo kujua hatima yako haujui mapenzi ya Mungu.
Remember, the Bible says in the book of Romans
Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Warumi,
that those who are led by the Holy Spirit are the sons, are the children of God.
wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu.
So for you to hear God speaking to your life, to tell you what you need to do,
Kwako wewe, ili usikie Mungu akinena na maisha yako akikwambia ya kufanya,
then you can agree with me, you must be a prayer warrior.
lazima ukubaliane nami ya kwamba lazima uwe shujaa wa maombi.
Prayer should be part of your life.
Maombi lazima yawe baadhi ya maisha yako.
As you wake up or as you go to sleep or whatever you do daily,
Kama vile unapoamka ama kwenda kulala kila siku,
prayer should not be as something you do when the pastor says it is the time to pray.
maombi haipaswi kuwa kitu unachokifanya wakati mchungaji amekuagiza kufanya.
It is the part of Christian life.
Ni baadhi ya maisha ya Mkristo.
It is the way of walking with the kingdom mind.
Ni njia ya kutembea na mawazo ya ufalme.
Because we as a church today, the church we call Ecclesia,
Sababu sisi kama kanisa leo, kanisa tunaloliita la Kikristo, Biblia inasema,
the Bible says, Jesus said, let it be done as it is done in heaven, let it be done here on earth.
Yesu akasema kama vile inavyotendeka mbinguni watatendeka hapa duniani.
Because our foot are here on the ground,
Sababu miguu yetu iko hapa ardhini,
but our spirits are not here.
lakini mioyo yetu haiko hapa.
Our spirit is with Jesus.
Mioyo yetu iko na Yesu.
So the Church of Christ is here down on earth,
Kwa hivyo kanisa la Kristo liko hapa duniani
and at the same time it is there in heaven.
na vile vile liko mbinguni.
We must get instructions from the Father
Lazima tupate maagizo kutoka kwa Baba
on what we need to do daily.
kwa mambo inayotupasa kufanya kila siku.
Therefore, you have to ask God daily
Kwa hivyo inakupasa kumuuliza Mungu kila siku
on what you are supposed to do.
kwa yale mambo inakupasa kufanya.
There are so many things we do as individual.
Kuna mambo mengi tunafanya kama watu binafsi.
Yes, since you were born, there were some things you had been doing.
Tangu ulipozaliwa kuna mambo umekuwa ukifanya,
And most of them are a part of your destiny.
na mambo mengi ni kuhusu hatima yako.
Most of them are aligned with what you are supposed to do.
Mengi ya mambo haya yameshikana sambamba na mambo yale unapaswa kuwa ukifanya,
And some of them possibly are away of out of the will of God.
na wakati mwingine mambo haya yanakutoa kwa mapenzi ya Mungu.
But today our sermon
Lakini leo ujumbe wetu
is to bring us closer to seek the will of God.
ni kuleta karibu kutafuta mapenzi ya Mungu.
Pursuing your destiny is pursuing the will of God.
Kufuatilia hatima yako ni kufuatilia mapenzi ya Mungu.
It is something you need to understand as a Christian.
Ni jambo linakupasa kuelewa kama Mkristo.
You need to know the will of God.
Inakupasa kujua mapenzi ya Mungu.
In the course of our study today,
Katika masomo yetu leo
we are going to read the book of the Gospel of Luke, chapter number 18, from verse 1 to number 8.
tutasoma kitabu cha Luka 18 kuanzia 1 hadi 8,
And then we proceed.
na kisha tutaendelea.
It is Luke 18, verse number 1. The Bible says, and he spoke a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint.
Luka 18 mstari wa kwanza. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonyesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa.
Number 2, we continue. Saying, there was in a city a judge which feared not God, neither regarded man.
Mstari wa pili alisema katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kumjali binadamu.
And there was a widow in the city, and she came unto him, saying, Avenge me of mine adversary.
Mstari wa tatu, katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyu hakimu mara nyingi akimwomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake.
And he would not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God, nor regard man,
Mstari wa nne, kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu.
yet because this widow troubled me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me.
Mstari wa tano, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua, nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa.
And the Lord said, Hear what the unjust judge said.
Mstari wa sita, basi Bwana akaendelea kusema, sikieni jinsi alivyosema huyo hakimu mbaya.
And shall not God avenge? Listen very carefully. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear wrong with them?
Mstari wa saba, je, ndiyo kusema Mungu hata watetea wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasikiliza?
I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, shall he find faith on the earth?
Nawaambieni, atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja?
Now, according to what we have heard in the scripture,
Kulingana na yale ambayo tumesikia katika maandiko,
Jesus set prayer in a courtroom setting. Jesus set prayer in a courtroom setting.
Yesu akaleta maombi katika mpangilio wa kotini.
It is not just prayer, but he put it like this widow is going to a court.
Si maombi tu, akaweka mfano kama huyu mjane alikuwa ameenda kotini
And he said that this ungodly judge,
na akasema huyu hakimu asiyemcha Mungu,
who did not fear God or man,
ambaye hakumcha Mungu wala kumjali mwanadamu,
afterwards he heard the cry of this lady.
baadaye akasikia kilio cha huyu mjane,
And then Jesus put God in it,
na kisha Yesu akamweka Mungu ndani
that God can also avenge his elect, his the chosen one.
ya kwamba Mungu anaweza kuwatetea wale wake aliowachagua.
And then he continues to, who pray him day and night.
Na kisha akaendelea kusema wanaomuomba usiku na mchana.
And the question is,
Na swali ni hili:
when the Son of Man comes,
je, mwana wa mtu atakaporejea,
will he get true Christian, really, or faithful Christian?
je, atawapata Wakristo wenye imani?
Amen.
Amina.
So you can see there is something Jesus was heading to or telling people or teaching people about.
Sasa unaweza ona kwamba kuna jambo Yesu alikuwa analenga ama alikuwa anawafunza watu.
Let's read again verse number 8.
Tusome tena mstari wa 8.
Put again number 8.
Mstari wa 8.
I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, shall he find faith on the earth?
Mstari wa 8. Nawaambieni atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja?
So, do you see now faith is also mentioned here?
Unaona sasa hapa imani inaguziwa,
Because faith and prayer and faith are connected.
sababu maombi na imani zimeshikamana.
Because the Church of Christ today,
Kwa sababu kanisa la Kristo leo
the faith or the trust of God in them is disappearing.
imani ama kumwamini Mungu inapotea,
Because they keep on praying and praying, and it looks like you are not getting your answers.
kwa sababu wanazidi kuomba na kuomba na inaonekana kana kwamba hawapati majibu.
And sometimes you feel that this God is not hearing your prayers.
Na wakati mwingine unajihisi kana kwamba huyu Mungu hasikii maombi yako.
But Jesus teaching that day,
Lakini Yesu akifunza siku hiyo
he took us to where unjust judge is.
akatupeleka mahali kulikuwa na hakimu asiyemcha Mungu,
And the widow was going daily.
na mjane alimwendea kila siku.
Able look at this widow.
Tamtazame huyu mjane,
He was not going to yell to his opponent.
hangekubaliana na adui yake,
He was not going to yell to that person.
hangeweza kukubaliana na huyu mtu.
We did not even hear the mention of that person individual.
Hatusikii hata huyu mtu akitajwa.
She was not going to the battlefield
Hakwenda katika uwanja wa vita
to fight for herself.
kujipigania mwenyewe.
She was going where the secret of her winning battle is.
Alienda katika mahali pake pasiri pale ushindi wake ulikuwa.
She knew when the judge ruled on her favor
Alijua hakimu akikata sheria kwa niaba yake
to and come and avenge her,
na uweze kumpigania.
the battle in the battlefield is already won.
Vita katika uwanja wa vita tayari imeshindwa.
It is the same case with you and I today.
Ni hivyo hivyo kwako wewe nami leo.
We must know when we are praying,
Inatupasa kujua wakati tunaomba,
we are entering to a courtroom
tunaingia kotini
and we are praying without ceasing,
na tunaomba pasipo kukoma,
asking God in the courtroom, who is also a judge,
tukimuuliza Mungu katika kotini, na Mungu Pia ni hakimu,
to come and avenge on our adversary.
aje na atutetee na wapinzani wetu.
And the moment the ruling or the verdict is already done on our favor,
Na wakati uamuzi umefanyika kwa niaba yetu,
victory is already won.
ushindi tayari umepatikana.
Our battle is already won.
Vita vyetu tayari tumeshinda.
We win our battles from our knees.
Inatupasa tunashinda vita vyetu kwa magoti.
Remember, as we heard from previous weeks,
Kumbuka kama vile tulivyosikia juma lililopita
that our answers to whatever we need come from our prayers.
ya kwamba majibu yote kwa mambo ambayo tunahitaji yanatokana na magoti.
It is through God we go before Him,
Ni kupitia Mungu tunamwendea yeye
who is a righteous judge, not like the other judge.
ambaye ni hakimu mwenye haki, si kama yule hakimu mwingine.
We must try to take our problems to Him.
Lazima tujaribu kuchukua shida zetu tumpelekee yeye.
And let me tell you and assure you
Na wacheni niwaambie na kuahidi
that God will definitely come for you.
ya kwamba Mungu kwa hakika atakuja kwa niaba yako.
We need to know that there are books in heaven.
Yatupasa kujua ya kwamba kuna vitabu mbinguni,
There are the books written about you and I, as I said earlier.
kuna vitabu vimeandikwa kwa ajili yako na yangu, kama nilivyosema hapo awali.
In the book of Daniel, chapter number 7, verse number 10,
Kitabu cha Danieli 7 na mstari wa 10, Biblia inasema,
the Bible says, it is the book of Daniel 7, verse number 10.
Danieli 7:10
It tells us about books in heaven,
inatuambia kuhusu vitabu vilivyo mbinguni,
or scrolls in heaven that must be opened
vitabu vilivyo mbinguni ambavyo lazima vifunguliwe
before the court of heaven goes into session.
kabla koti ya mbinguni haijavunjwa.
Once the court of heaven are seated,
Wakati koti la mbinguni limeketi,
the books are opened and the book appears in the court session.
vitabu vinafunguliwa na vitabu vinaletwa katika wakati wa koti.
The Bible says, a fiery stream issued and came forth from before him.
Na Biblia inasema,
Thousand, thousand ministered unto him, and 10,000 times 10,000 stood before him, and the judge was set, and the books were opened.
samahani sikupata Danieli,
Danieli 7 mstari wa 10. Kitabu unasoma pale. It is written.
kutoka kiti hicho kijito cha moto kilibubujika kikatiririka, maelfu walimtumikia na mamilioni walisimama mbele yake. Mahakama ikawa tayari kwa kikao na vitabu vikafunguliwa.
Amen.
Amina.
From the scripture we can clearly see that an understanding of the books which are written,
Kwa maandiko tunaweza kuelewa kwamba kuna vitabu ambavyo vimeandikwa.
it is foundational to court activity that allows God's kingdom purposes to be done.
Ni lazima vitabu hivyo vifunguliwe katika kotini ili makusudi ya Mungu yatendeke katika koti.
And we need to know what are these types of books.
Yatupasa tujue vitabu hivi ni vya aina gani.
And the book of Psalms 139, verse number 16. Psalms 139, number 16.
Zaburi 139:16,
The Bible says, thine eyes did see my substance, yet being super unperfect, and in thy book all my members were written, which in continuance were fashioned, when as yet there was none of them.
Biblia inasema, Zaburi 139 mstari wa 16, wewe uliniona hata kabla sijazaliwa, uliandika kila kitu kitabuni mwako, siku zangu zote ulizipanga hata kabla ya kuweko ile ya kwanza.
Mm-hmm. So God wrote in the book your destiny and the kingdom purpose for each one of us.
Kwa hivyo Mungu akaandika katika vitabu vyake hatima yako na kusudi la ufalme kwa ajili yako.
Before you are formed,
Kabla haujaumbika,
before you are formed to become flesh,
kabla haujaumbika kuwa nyama,
there were things written about you in the books.
kuna mambo yaliandikwa kukuhusu katika vitabu,
They are there already settled.
viko huko tayari vimekamilika.
And the question we need to ask ourselves,
Na swali linatupasa kujiuliza wenyewe,
if we cease praying,
kama tutakoma kuomba,
how on earth are we gonna know the will of God?
tutajuaje mapenzi ya Mungu?
Remember, the Bible is telling us
Kumbuka Biblia inatuambia
what is written about you and I,
yale ambayo yameandikwa kwa ajili juu yako na yangu
it is settled in the book of heaven.
yamekamilika katika vitabu vya mbingu.
It is something which was settled with those thousand and thousand and thousand of people we have had,
Ni mambo yaliyokamilika na watu maelfu na maelfu ambao tumesikia,
seated in the throne of God,
ambao wameketi katika kiti cha enzi cha Mungu,
and God seated there as a judge.
na Mungu akiwa ameketi kama hakimu.
Therefore, when the solutions were made here there in court,
Kwa hivyo wakati majibu yalisuluhishwa mbinguni,
things concerning you and I were written there.
mambo yanayokuhusu wewe nami yaliandikwa kule.
Amen.
Amina.
And even Jesus, his things were also written there.
Na hata Yesu mambo yake yaliandikwa huko.
Amen.
Amina.
If you read John 1 verse number 14,
Ukisoma Yohana 1:14,
Jesus came with a passion and commitment to complete what had been written or in the books of heaven.
Yesu alikuja na kupenda na alikuja na mwito wa kutimiza yale ambayo yameandikwa katika vitabu vya mbingu.
Let us hear John chapter 1, verse number 14.
Yohana 1:14.
And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
Yohana 1:14. Naye Neno akawa mwanadamu akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na ukweli.
So Jesus himself, before he came,
Kwa hivyo Yesu mwenyewe kabla hajaja,
the things concerning him was also written.
mambo kumhusu yeye yalikuwa yameandikwa.
And when he came, for that 3 years, he was doing what was already established in heaven.
Na alipokuja kwa miaka 33 alikuwa akifanya yale ambayo kwa hakika alikuwa ametimika kule mbinguni.
And he said, if you remember very well,
Na akasema, kama unaweza kumbuka vyema,
in John chapter number 4,
katika Yohana mlango wa 4,
we are not going to read it, but he said, my meat or my food is to do the will of the one who sent me.
hatutasoma, lakini alisema chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma,
It is to do the will of the one who sent me.
ni kufanya mapenzi yake yule aliyenituma.
Therefore, if he was sent, he came with a message.
Kwa hivyo kama alitumwa, alikuja na ujumbe, alikuja na ujumbe,
He came with a message. And that message is about the salvation of the whole world.
na ujumbe huu ni kuhusu wokovu wa ulimwengu wote.
And the first thing the books was written
Na jambo la kwanza, wakati vitabu viliandikwa,
is about him obtaining the flesh.
ni kumuhusu yeye kuwa na mwili.
It is the first thing is for him to have a flesh or the body.
Jambo la kwanza ni yeye kuwa na mwili,
And when he have the body,
na alipokuwa na mwili
then he can be able to be crucified.
sasa anaweza kusulubishwa,
He can take that body and let the body be crucified
anaweza kuchukua huu mwili ili ukaweza kusulubishwa
for the sins of this world.
kwa dhambi za ulimwengu huu.
Therefore, where do we get these books?
Tunapata vitabu hivi wapi?
These books are established in heaven.
Vitabu hivi vimekamilika mbinguni.
In the book of Jeremiah 23:18
Kitabu cha Yeremia 23:18
talks about the counsel of the Lord.
yazungumzia
The counsel in heaven.
kuhusu kamati ya mbinguni.
The Bible says, for who has stood in the counsel of the Lord
Biblia inasema, ni nani amesimama katika kusanyiko la Bwana
and has perceived and heard his word?
na akatulia na kusikia neno lake?
Who has marked his word and heard it?
Ni nani amelisikia neno lake?
So clearly God has the counsels that are held in heaven for the purpose of planning future kingdom.
Mungu ana kusanyiko ambalo kusudi lake ni kupanga kuhusu ufalme wa kuendelea.
And even in Genesis chapter number 1, verse chapter 1, verse number 26,
Na kitabu cha Mwanzo 1:26 Biblia inasema, wacheni sisi
the Bible says, let us create man in our own image.
na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu,
So let us is a corrective word saying about many people
na tuwe ni neno ambalo linakusanyisha watu wengi
who are involved in agreeing about creating a man.
ambao wanahusika kwa kukubaliana kumuumba mwanadamu.
So you and I and all of us,
Kwa hivyo wewe nami na wengine wote,
the council in heaven agreed together
kusanyiko la mbinguni likakubaliana kwa pamoja,
about you being created.
wewe ili wewe uweze kuumbwa,
And then the things you will do here on earth
na kisha mambo utakayofanya hapa ulimwenguni
was also established there in heaven.
na pia kukamilika mbinguni.
Like for example, Adam, he was told he will have dominion over the fish of the sea
Kama mfano, Adamu aliambiwa utakuwa na mamlaka juu ya samaki wa baharini
and over the fowl of the air
na ndege wa angani
and over the cattle and over all the earth
na ng'ombe na wanyama wote walio duniani
and over every creeping thing that creepeth upon the earth.
na juu ya kila kitu kinachotambaa hapa duniani.
He was told to have dominion.
Aliambiwa awe na mamlaka.
Job description concerning this Adam was written.
Kwa jambo la kuhusu Adamu liliandikwa.
Amen. It is good to understand what I'm telling you today,
Amina. Ni vyema kufahamu yale nawaambia leo,
so that you may know how to pursue your destiny.
ili uweze kujua jinsi ya kufuatilia hatima yako,
Because knowing your destiny is very important in this world.
kwa sababu kujua hatima yako ni muhimu sana hapa duniani.
For you to enjoy life here on earth,
Ili wewe ufurahie maisha hapa duniani,
you must know your destiny.
lazima ujue hatima yako.
You must know you are created and chosen again
Lazima ujue umeumbwa na umechaguliwa tena
to do what was already established in heaven.
kufanya yale ambayo yalikuwa yametimika mbinguni.
Bwana na asifiwe.
Praise the Lord.
So we need to understand all this very clearly, very clearly.
Kwa hivyo tunapaswa kufahamu haya yote kwa utaarabu.
There was also an advice Paul wrote to Timothy.
Pia kuna mawaidha Paulo alimwandikia Timotheo.
Paul exhorted Timothy to fulfill what was planned before time began.
Paulo akamhimiza Timotheo kutimiza yale yaliyopangwa kabla ya wakati.
Listen very carefully.
Nisikizeni kwa makini.
Paul was exhorting Timothy to fulfill what was planned before time began.
Paulo alikuwa akimhimiza Timotheo kutimiza yale ambayo yalikuwa yamepangwa kabla ya wakati.
So before time began, there was something which was planned out for Timothy.
Kabla wakati hujaanza, kuna jambo lilikuwa limepangwa juu ya Timotheo.
And Paul is now coming to tell Timothy,
Na Paulo sasa anakuja kumwambia Timotheo, kuwa tayari, kuwa tayari kutimiza
be ready, be ready to fulfill what is already planned for you.
yale ambayo tayari yamepangwa kwa ajili yako.
He was telling Timothy, prepare yourself, equip yourself,
Alikuwa akimwambia Timotheo, jitayarishe mwenyewe, jiweke tayari mwenyewe, jihusishe mwenyewe
engage yourself In doing what was already planned before the time began.
Kufanya mambo ambayo yalipangwa kabla ya wakati.
Before you were born, Timothy,
Kabla hujazaliwa Timotheo,
before you came to this world,
kabla hujaja hapa ulimwenguni,
there were things planned and fashioned for you.
kuna mambo yalipangwa na kaumbwa kwa sababu yako.
Therefore, Paul was exhorting him,
Kwa hivyo Paulo akimuhimiza,
fulfill what was already planned for your life.
timiza yale tayari yalipangwa kwa ajili ya maisha yako.
And now I am standing here before you.
Na sasa nimesimama mbele yenu
I am also exhorting you today as an individual to know there are things already established for you.
na pia nawahimiza leo kama mtu binafsi, wajua kuna mambo tayari yametimizwa kwa ajili yako,
I am exhorting you now,
na kuhimiza sasa
be ready to fulfill what was planned before the time began.
kuwa tayari kutimiza yale yaliyopangwa kabla wakati hujaanza,
Before you were conceived in your mother's womb,
kabla haujaumbika tumboni mwa mamako.
God has planned some things for you to do.
Mungu alipanga mambo wewe uyafanye.
It is for you to choose today,
Ni wewe ufanye uamuzi leo
either to obey them or to disobey.
kumusikiza ama kutomsikiza.
God has given you free choice.
Mungu amekupatia uamuzi wa bure.
It is for you to choose
Ni wewe ufanye uamuzi,
to follow or to obey
uweze kutenda ama kutotenda ama kutotii.
or to disobey. But let me tell you, if you obey the will of God today,
Lakini wacheni niwaambie, mkiweza kufuata mapenzi ya Mungu leo,
I assure you 100%,
na waahidi mara 100,
victory is already assured.
ushindi tayari umewekwa,
Victory is already assured.
ushindi tayari umeahidiwa.
If you do the will of God today,
Ukifanya mapenzi ya Mungu leo,
even if you have prayed for many years
hata kama umekuwa umengoja miaka mingi
without doing the will of God, if you obey today, if you start obeying today,
pasipo kufanya mapenzi ya Mungu, ukiweza kuwa mtiifu leo, ukianza kumtii Mungu leo, na kuambia
I am telling you, things will turn the other way round.
mambo yatageuka upande mwingine.
You will see things that turning to you, for you today.
Utaona mambo yakigeuka kwa wema kwako,
Positively to your life.
mambo yakitendeka kwa wema katika maisha yako.
You will start enjoying life again.
Utaanza kufurahia maisha tena,
You will start enjoying your Christianity.
utaanza kufurahia Ukristo,
You will start enjoying living the life which God has purposed for you.
utaanza kufurahia kuishi maisha ambayo Mungu amekupangia.
God has called you for a special thing today.
Mungu amekuita kwa sababu ya jambo maalum leo.
You might not be a preacher like I am preaching.
Yawezekana wewe si mhubiri kama vile ninavyohubiri.
You might not be a pastor like I am a pastor.
Yawezekana wewe si mchungaji kama mimi nilivyo mchungaji.
You might not be a businessman like others.
Yawezekana wewe si mwanabiashara kama wengine.
But there is something special for you.
Lakini kuna jambo maalum kwa ajili yako,
It is already established in heaven.
kwa limetimika mbinguni.
David said that there were things which were there already planned for my life
Daudi akasema ya kwamba kuna mambo yalikuwa yamewekwa tayari kwa maisha yangu
before I entered into my mother's womb.
kabla sijaumbika tumboni mwa mama yangu.
And also Jesus, there were things which were there for him
Na pia Yesu kuna mambo yalikuwa hapo kwa ajili yake.
that he has to come. The books was written
Vitabu viliandikwa,
that when he first come, he will have the body.
alipokuja kwanza atakuwa na mwili,
He will have the body.
atakuwa na mwili,
That that body may be sacrificed one day.
ili huu mwili uweze kutolewa dhabihu siku moja.
He was even crying that day when he was to be crucified,
Alikuwa analia hata siku hiyo ya kusulubishwa,
asking God, if it is your will, remove this cup before me.
akimuuliza Mungu, kama ni mapenzi yako, ondoa hiki kikombe mbele yangu.
But he continued, but he said, but this is why I came.
Na kisha akaendelea akisema, lakini nilikuja kwa sababu ya hii,
I came so that I may be crucified.
nilikuja ili nisulubiwe,
I came so that I may die.
nilikuja ili nife,
I came so that my body may be crucified.
nilikuja ili huu mwili wangu usulubiwe,
I came so that I may shed the blood.
nilikuja ili nimwage damu.
This is
Alikuwa tayari na alikuwa amejitolea
to obey the commandment of his Father.
kutii amri ya baba yake.
In another area he said,
Katika sehemu nyingine akasema,
I do what I see my Father doing.
ninafanya yale ninaona baba akifanya,
I say what I hear my Father say.
ninasema yale ninayosikia babangu akisema,
Because my Father is in me and I am in the Father.
kwa sababu baba yangu yuko ndani yangu nami niko ndani ya baba.
And we also have heard in some series of our teaching,
Na kisha tukasikia katika mafundisho haya,
we cannot do anything unless we have the Father in our life.
hatuwezi fanya lolote ila tutakapokuwa na baba katika maisha yetu.
And that is why Jesus said,
Na hivyo sababu Yesu alisema,
it is good for me if I go.
ni vyema kwangu nikienda,
Because if I do not go, the Spirit, the Helper will not come.
kwa sababu kama sitaenda, Roho ambaye ni msaidizi hatakuja.
The promised Spirit of God will not come.
Roho ambaye mliahidiwa Mungu hatakuja.
So it is good for me to go
Kwa hivyo ni vyema kwangu niende
so that the promise of the Father may come to you.
ili ahadi ya Mungu ya Baba ije kwenu.
And he advised them, do not do anything, just tarry in Jerusalem until the Helper comes to you.
Na kawashauri msifanye jambo lolote, tulieni huko Yerusalemu mpaka msaidizi atakapowajieni.
When he comes, you will be my witness in Jerusalem.
Atakapokuja mtakuwa mashahidi wangu
Mashahidi. Jerusalem, Judea, Samaria, and all parts of the world.
Yerusalemu na Yudea, Samaria na ulimwenguni kote.
Amen.
Amina.
He is the one to make you fulfill your destiny.
Ni yeye atakayewawezesha kutimiza hatima yenu.
He is the one to reveal to you your destiny.
Ni yeye atakayewafunulia hatima yenu.
You must have the Holy Spirit as your friend.
Lazima uwe na Roho Mtakatifu kama rafiki yako.
You have to make him your best friend ever.
Lazima umfanye rafiki wako wa dhati.
You must love this Holy Spirit ever than anybody else.
Lazima umpende huyo Roho Mtakatifu kuliko mtu yeyote yule.
Because he is the one who holds your destiny.
Ni kwa sababu ni ambaye ameshikilia hatima yako.
He holds the keys to your destiny.
Ameshikilia funguo za hatima yako.
He has the keys to open up about your destiny.
Ana funguo za kufungua kuhusu hatima yako.
He is the one who will tell you, do not pass this way.
Ni yeye atakayekuambia usipite njia hii.
This is your way.
Hii ndiyo njia yako.
If you pass this way, you will win your battle, and I will help you.
Ukipita njia hii utashinda vita vyako na nitakusaidia.
Let me assure you again, if you choose to go your way,
Wacheni niwaahidi tena, ukiamua kufuata njia yako,
the Spirit of God will not follow you.
Roho wa Mungu hatakufuata.
Oh, hallelujah. He cannot follow you.
Haleluya! Hawezi kukufuata,
He does not come to follow your instructions.
hati kufuata maagizo yako.
The Spirit of God is not your servant.
Roho Mtakatifu si mfanyikazi wako.
He is not a workman.
Yeye si mfanyikazi wako.
He is your master.
Yeye ni mkuu wako.
Oh, hallelujah. He is your master.
Haleluya! Yeye ni Bwana wako.
You are his servant.
Wewe ni mjakazi wake.
You are there to obey him as your servant.
Lazima umtii kama Bwana yako.
We have ignored the Spirit of God for so long.
Tumekataa kuwa atifu kwa Roho Mtakatifu wa Mungu kwa muda mrefu.
It is the time to welcome him in our life.
Ni wakati wa kumkaribisha tena maishani mwetu.
Let us welcome him in our marriage,
Wacha tumkaribishe katika ndoa zetu, katika mahala pa kazi, kanisani, katika shirika zetu, katika maombi yetu, katika kusoma vitabu.
in our place of work, in the church, in our fellowship, in our prayers, in our reading the book. We cannot understand anything from this book
Hatuwezi kuelewa chochote katika kitabu hiki
unless he helps us.
ila tu atakapotusaidia.
We cannot be good worshipers unless he helps us.
Hatuwezi kuwa waabudio wazuri ila tunaposaidia.
We cannot be good preachers unless he helps us.
Hatuwezi kuwa wahubiri wazuri ila tunapotusaidia.
We cannot know anything unless he helps you.
Hatuwezi kujua chochote ila tu atakapokusaidia wewe.
It is the high time now for the church to arise and welcome the Spirit of God, that he may come and help us again.
Ni wakati muhimu sasa kwa kanisa liinuke na limkaribishe Roho wa Mungu ili Na tusaidia mara tena
to pursue our destiny.
kufuatilia hatima yetu.
Amen.
Amina.
If we want to have an impact in this world,
Kama tunataka kufanya jambo la kudumu duniani,
we have to do the will of God.
lazima tufanye mapenzi ya Mungu.
We have to follow Him.
Lazima tumfuate yeye.
We have to be fully obedient to the will of God.
Lazima tuwe watiifu kabisa kwa mapenzi ya Mungu.
Therefore, as Jesus was teaching,
Kwa hivyo kama vile Yesu alipokuwa akifunza
that we should pray without ceasing.
ya kwamba inatupasa kuomba pasipo kukoma,
We need to be prayerful people.
inatubidi kuwa watu waombezi.
Amen.
Amina.
In your life, you need to be somebody who is prayerful.
Katika maisha yako ya kupasa kuwa mtu ambaye ni mwombezi.
When I was thinking about ending our prayers on Tuesday,
Nilipokuwa nikitafakari kuhusu kumaliza maombi yetu siku ya Jumanne,
the Bible, God spoke to my life.
Mungu akazungumza na maisha yangu.
It is good to remind you,
Ni vizuri kuwakumbusha,
do not stop praying.
msikome kuomba.
Remember the book of Peter.
Kumbuka kitabu cha Petero, Biblia inasema nini?
What does the Bible say? Amen.
Amina.
Your accuser, the devil, is roaming everywhere,
Mshtaki wako shetani anazunguka zunguka ulimwenguni
looking for somebody to devour, to destroy.
akimtafuta mtu wa kurarua, wa kuharibu.
He is like a lion, roaring and going round.
Yeye ni kama simba akiguruma, akizunguka zunguka,
He is not resting.
hapumziki kamwe.
When you rest, the devil will never rest.
Unapopumzika shetani hapumziki,
He never gets weary.
hachoki kamwe.
Remember, even when he went to God,
Kumbuka wakati alipoenda mbinguni akamwendea Mungu, kwa sababu yanaenda kila wakati mbinguni.
because he goes there all the time. He is our accuser.
Yeye ni mshtaki wetu.
When he was asked by God,
Alipoulizwa na Mungu,
where are you?
umetoka wapi?
I was in the world roaming as I do.
Nilikuwa duniani nikizurura zurura kama kawaida yangu.
Did you see my servant Job?
Ulimwona mtumishi wangu Ayubu,
How he is so fearful and how he is so righteous,
vile anavyoniogopa, vile alivyo mwenye haki, ambaye anachukia uovu.
who shun evil. Amen.
Amina.
And the devil said, yes, I have seen him, but don't think he loved you for nothing.
Na shetani akasema, ndiyo nimemwona, lakini jua hakupendi kwa sababu hakupendi kwa bure tu,
He loved you because you have protected him
anakupenda kwa sababu umemzingira
and you have given him everything.
na umepatia kila kitu.
If you remove all those things, he will curse you on your face.
Ukiondoa mambo haya yote, atakulaani usoni mwako.
And the devil in the court of heaven,
Na shetani katika koti ya mbinguni, mshtaki wetu,
our accuser, then he was told, he was given permission.
akapatiwa ruhusa, nenda chukua kila kitu anacho, lakini usiguze moyo wake.
Go, take everything he has, but don't touch his heart. We know very well he killed every child of Job.
Tunajua vizuri sana, akaua wana wote wa Ayubu,
He first took his wealth
akachukua mali yake kwanza
and finally his body.
na mwisho mwili wake.
Amen.
Amina.
And what the devil wanted
Na kile shetani alikuwa anataka
passed through the wife,
likaja kupitia mkewe,
and through the wife, the devil told Job,
kupitia mke wa Ayubu. Shetani akamwambia Ayubu,
curse this God so that you may die.
mlaani huyu Mungu ili ufe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Remember, this woman was not in heaven.
Kumbuka huyu mwanamke hakuwa mbinguni.
The person who was in the court of heaven,
Yule aliyekuwa kotini mbinguni ni shetani, na akasema
it was the devil. And he said, this Job will curse you.
Ayubu atakulaani.
The same words through this woman, she told the husband, curse him,
Maneno haya haya kupitia mume wa Ayubu akamwambia mumewe, mlaani
so that you may die and then come out of this pain.
ili ufe uondokee uchungu.
Brothers and sisters, today, because Job was a prayer warrior,
Ndugu na dada, siku ya leo, kwa sababu Ayubu alikuwa shujaa wa maombi,
he answered the woman,
akamjibu mwanamke,
can we gonna receive only the good things from the Father, from God?
je, tutapokea mambo mazuri tu toka kwa Baba?
We can also receive bad things.
Napokea mambo mabaya pia.
I came naked, I will go naked.
Nilikuja uchi, nitarudi uchi.
Amen.
Amina.
So I came to this world naked, and I will go without anything.
Nilikuja ulimwenguni uchi na nitaenda pasipo chochote.
I came with nothing, I will go with nothing.
Nilikuja bila kitu na nitaenda pasipo kitu.
May the name of God be glorified.
Na jina la Mungu liweze kutukuzwa.
I want to tell you, your accuser is there.
Nataka kuambia mshtaki wako yuko kule.
When you sleep, he does not sleep.
Unapolala yeye halali,
He is the accuser of brethren.
yeye ni mshtaki wa wapendwa, ananistaki mimi nawe.
He accuses me and you. He is our enemy.
Yeye ni adui yetu,
He is the enemy of the church of God.
yeye ni adui wa kanisa la Mungu.
And we as a church, we must arise.
Na sisi kama kanisa lazima tuinuke.
Amen.
Amina.
And continue being on our guard.
Na tuendelee kuwa macho.
Amen. For our children, for our family, for our community,
Amina. Kwa watoto wetu, kwa familia zetu, kwa watu wetu na kwa taifa letu.
and for our nation. The things are happening in the world today.
Mambo yanatukia ulimwenguni leo,
Evil things happening today in the world.
mambo maovu ulimwenguni,
Because the church is sleeping.
kwa sababu kanisa limelala.
The church of God is not awake.
Kanisa la Mungu haliko macho.
The church of God has to arise
Kanisa la Mungu lazima liinuke
and keep on praying.
na liendelee kuomba.
Pray, Rikasanda, pray.
Ndiyo, omba, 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 omba pasipo kukoma,
Pray, pray, pray without ceasing until you get the result, until you go to heaven, until you go to your maker.
mpaka upate jibu, mpaka uende mbinguni, mpaka uende kwa muumbaji wako.
Paul told Timothy,
Paulo akamwambia Timotheo, timiza
fulfill what was planned before time began.
yaliyopangwa kabla wakati hujaanza.
I exhort you in the name of God. I am exhorting you too in the name of God.
Na kuhimiza leo katika jina la Bwana la Mungu,
Continue fulfilling the word of God.
endelea kutimiza mapenzi ya Mungu
What was planned before the time began.
yaliyopangwa kabla ya wakati haujaanza,
What was formed before you were created, before you were born.
yalipoumbika kabla hujaumbwa ama kabla hujazaliwa.
We are going to stand.
Tutaenda kusimama
I am asking you today, don't stop praying.
na waulizeni leo, msikome kuomba,
Don't stop praying.
msikome kuomba,
Continue praying.
endeleeni kuomba kwa sababu ya familia zenu, kwa sababu ya hatima yako, kwa sababu ya hili kanisa, kwa sababu ya Marekani mahali tulipo,
Because of your family, because of your destiny, because of this church, because of America we are, because of the country you came from.
kwa sababu ya taifa ulikotoka wewe.
Amen.
Amina.
Let us continue praying.
Wacheni tuendelee kuomba,
Let us not stop praying.
wacheni tusikome kuomba, kama Yesu alivyosema,
As Jesus was saying and telling the parable of this widow,
kama alivyotoa mfano kwa huyu mjane,
she continued going to the judge
akaendelea kumwendea hakimu usiku na mchana, usiku na mchana,
day and night, day and night, until that judge avenged her adversary.
mpaka huyu hakimu alipopigania.
Even ourselves, let us have a covenant with God.
Hata sisi wenyewe wacha tuende nadhiri na Mungu,
We shall not stop coming to you.
hatutakoma kuja kwako,
We shall not stop praying.
hatutakoma kuomba,
We shall continue praying for to you, God, asking for guidance, asking for your help.
tutaendelea kuomba kwako wewe Mungu, tukiuliza utuongoze, tukiuliza msaada wako,
For we are men and women with mortal bodies.
sababu sisi ni watu kwa waume wenye miili ambayo ina mwisho.
We are so much weak by ourselves.
Sisi ni wadhaifu wenyewe, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako,
We need your help. We need your help. Father, we call for your help.
tunataka msaada wako, tunaita msaada wako, tunaita msaada wako, na uje na utusaidie,
We call for your help. We call for your help. May you come and help us. May you come and help us individually.
na uje usaidie kila mtu binafsi,
May you come and help this church today.
uje usaidie hili kanisa leo,
May you come and help our community.
uje usaidie hata mkusanyiko hili, usaidie hata taifa,
May you come and help our nation. May you come and help the world.
Uje utatusaidia ulimwengu.
We are crying to you, Father.
Tunakutambua wewe Baba, tunatambua hata mbingu
We are calling upon heaven as a church, elect children of God,
kama kanisa la watoto wa Mungu kupitia damu ya Yesu.
through the blood of Jesus. We are asking you, come and help us.
Tunakuuliza, njoo utusaidie.
We are helpless, we are helpless without you.
Sisi hatuna msaada pasipo msaada wako, hatuwezi lolote pasipo wewe.
We can do nothing without you. We cry unto you, dear Father.
Ndiyo tunakuita wewe Baba.
You are not like unjust judge.
Wewe sio kama ule hakimu asiyecha Mungu.
You are a merciful, you are a merciful judge.
Wewe ni hakimu mwenye rehema.
Yes, Lord, we call upon your name because of our children.
Ndiyo Bwana, tunalitia jina lako kwa sababu ya watoto wetu.
Let them not perish in this world.
Wacha wasiangamie duniani.
We call upon your name because of our wives, Lord.
Tunalitia jina lako sababu ya wake wetu Bwana,
Let them not go astray.
wacha wasipotee.
We call upon your name because of our husband.
Twalitia jina lako sababu ya mabwana zetu,
Let them not go astray.
wacha wasipotee.
Bring them back to us.
Warejeshe kwetu, warejeshe kwetu.
Bring them back to us. Bring those things which has gone with the devil.
Leo rejesha mambo haya ambayo yameenda na shetani,
Bring them back to us again.
yarejeshe kwetu tena, tuhuishe tena, tuhuishe tena,
Revive us again. Revive us again. That we may love you more. That we may love you more.
ili tukupende zaidi,
That we may do the works of God.
ili tufanye kazi za Mungu.
Give us the key of doing the works of God.
Tupatie ufunguo za kufanya kazi za Mungu.
We are a workmanship with Jesus.
Sisi ni wafanyikazi pamoja na Yesu,
We want to do the works of God.
tunataka kufanya kazi za Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we declare today, we are a blessed nation.
Tunatangaza leo, sisi ni taifa limebarikiwa.
We are a blessed nation.
Sisi ni taifa limebarikiwa.
We are a chosen generation, chosen for the time like this, that we may do the works of God by the help of our Maker.
Sisi ni kizazi kimechaguliwa, kilichochaguliwa kwa wakati kama huu, ili tuzifanye kazi za Mungu kwa kupitia msaada wa muumbaji wetu, na tuna imani nawe Yesu
And we have that faith in you, Jesus, that you will help us to continue.
ya kwamba tusaidia kuendelea.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Receive your victory.
Pokea ushindi wako.
Receive your victory.
Pokea ushindi wako.
Receive your victory.
Pokea ushindi wako.
You will win all battles because Jesus is with you.
Utashinda vita vyote katika jina la Yesu.
Our Lord will never leave you, neither forsake you.
Bwana wetu hatakuacha wala kukuachilia.
He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He is a merciful Father.
Yeye ni Baba mwenye rehema.
He will continue being with you so long as you remain with him.
Ataendelea kuwa nawe ila tu utakavyobaki naye,
And the victory is 100% assured.
na ushindi ni asilimia kwa mia kuahidiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Put your hands